Moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship.
Wapenzi watazamaji, ni wakati mwingine wa kipekee nao kualika katika vipindi zetu ili tukaweze kufundishana, hasa ni kipindi maalum ya mazungumzo ya kifamilia ambaye huwa hii kipindi kinaletwa na runinga yetu ya Great Mission ambaye huja kila wakati kwa ajili ya kufundisha familia zetu. Leo ningependa nikaweze kuwakaribisha wageni wale ambao tuko nao siku ya leo ili tukaweze kusemezana hasa katika mada yetu ya siku ya leo ambaye inaulizia kwamba miradi ya kifamilia. Hao wageni wangu naamini kwamba utafurahia, utajienjoy katika lugha yetu ya Kizungu kwamba wengi tunasema kwamba utajienjoy na kusoma mengi. Kwangu hapa katika mkono wangu wa kulia kuna mwanadada, nataka kumkaribisha ili aseme majina yake. Karibu.
Kwa majina ni Faith Daniel. Nimefurahia kuingia katika kipindi cha Great Mission TV. Asanteni.
Asante. Aliye karibu nami naye atajitambulisha.
Naitwa Mara Julius Nyang'au. Nafurahia kuingia katika Great Mission TV katika kipindi cha miradi ya familia.
Aliye katika mkono wangu wa kushoto ni ndugu yetu, naye wacha ajitambulishe.
Nami kwa majina naitwa Nemweri Mwangi Nyangeri. Nimefurahi kuwa katika runinga ya Great Mission TV kwa kipindi cha Family Project. Asante.
Asante sana wageni wangu. Karibuni katika studio zetu, na ningependa mtazamaji, naamini kwamba mwisho wa kipindi hiki utaona namba ambayo inatembea hapo chini ya screen, utauliza swali, na pia katika channel yetu unaweza subscribe, ulike na ushare na marafiki. Kwa hivyo karibuni wageni wangu katika mada ya siku ya leo ambaye ni miradi ya familia. Wageni wangu, ningependa kuuliza mwanadada Faith, je, tuko na hii miradi ya familia?
Ya, tuko nayo katika kila familia kuna miradi ambao wako nayo, na huwezi ukaishi bila miradi. Kuna ya biashara na ya kikazi. Sasa italingana na yenye umechagua.
Asante, mwana Faith ametuambia kwamba kunayo miradi. Ndugu Daniel, Julius.
I like to have to accept that we have family projects. These family projects are the ones which will enable the family to prepare for the future time, for the time being, and to make the family grow at large so that it will be able to support them for the time being and time to come.
Nashukuru. Wamekubaliana kwamba tuko na miradi. Ndugu Nemwel, naweza kuwa wewe unaweza kataa hakuna miradi ama kunaye.
Asante. Nami sasa nakubali tena na nakataa, lakini miradi ipo, kwa maana bila mradi familia haiwezi yakaendelea. Kwa maana lazima huu mradi, kila familia ikuwe na mradi, ijapokuwa itategemea jinsi ambavyo huu mradi utakaye kufanya ama utakuwa kufanya katika kifamilia, kwa sababu kuna changamoto zinakuanga wakati mnajaribu ama unajaribu kufanya hali ya miradi, lakini sasa hapo sasa ndio changamoto ipo, Tena inategemea jinsi ambavyo wewe kama mwanafamilia utafanya hiyo miradi ili ujisaidie na usaidie wale uko nao.
Asante. Ndugu Nemuel amesema inategemea. Ningependa kuuliza ndugu Julius. Hii miradi ya familia ni ipi?
Katika familia tuko na miradi ya aina mbalimbali. Kunao mradi ningesema ya kwamba ya kuweza kujinufaisha, kujiendeleza kibiashara. Kuna miradi ya kuweza utasajua sema ya kwamba ningependa nifuge mifugo, niweze kufuga kuku, niweze kufuga samaki, pia na kufanya ukulima. Huu ni mradi ambao unataka muda na jinsi utakavyoweza kuwekesha ama kuwekeza mali yako ile ambayo uko nayo, ile nasema akiba, ili muda ujao hapo mbeleni itakuwa inakusaidia wewe na familia yako pamoja na wengine.
Asante. Amepeana mifano kadhaa. Dada Fei, ni miradi ipi ambayo kama familia mnaweza kuwa mnafanya?
Unaweza ukakuwa na biashara, unaweza kuwa na kazi ili muweze kujikimu kimaisha.
Dada Fei kwa ufupi hivyo. Na amesema vizuri sana. Unaweza kuwa na biashara. Sitaki kuongezea. Ndugu Nemuel, hii miradi ni ipi ambayo familia unaweza kuwa nazo ama nayo?
Hii miradi nakubaliana jinsi ambavyo wenzangu wamesema, katika familia kuna miradi ambayo tunaweza kuwa nayo. Tumepewa mifano na mwenzangu ati utaweza kuwa na mradi, ametaja watoto, kufuga ng'ombe, kufuga kuku. Sasa kwangu sasa nauliza swali, kwa maana watoto wataweza kuwaje upande wa miradi? Kwa maana watoto ni wako umezaa, sasa watakuwaje kama miradi?
Ningependa kujibu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 15. Mungu anapoumba dunia, anapoumba wazazi wa kwanza Adamu na Hawa, aliweka katika shamba la Edeni. Kazi kuu ambayo aliweka katika lile shamba la Edeni wafanye ni kuweza kukuza lile shamba, liweze kuwalisha na kuwatunza siku zote zao za maisha. Kwa hivyo na wewe katika familia lazima ukuwe na maono. Ni mradi gani nitakaoweka utakaosaidia familia yangu, iwepo nitakuwa ama sitakuwa. Ndiposa tunasema hakika ya kwamba huu mradi unaokuja katika familia lazima mkae, mkuwe na mjadala kifamilia. That means you have to delegate. What type of project are we going to start? Is it a benefit to us? Not individual, but to the family. For example, let me say, I would like to start a project of poultry. How am I going to start it? At what time? What cost is? Nani atakuwa anailinda? Nani atakuwa anaitunza? Kwa sababu kama niko na kazini, niko kazini, huu mradi nikiweka ukiwa pale nyumbani, kama kuna vifaranga vimekuwa ama they have been, yani tuseme ya kwamba they have hatched, ni mingi, sitakuwa pale nyumbani kuziliza. Hiyo ni kazi ya bibi yangu na watoto. Mimi ile kazi nitakuwa nafanya ni kuwasaidia na kila ambacho kinahitajika kama dawa, kama chakula, wao wanasiliza, kwa sababu ndio sitakuja kufanya nini? Kusaidia.
Asante. Kuna swali ndugu Nemuel ameuliza, na hiyo nilikuwa na dhania kwamba Brother Julius ungeongezea hapo kwamba kuzaa watoto ni miradi ama ni mradi ama Faith.
Kuzaa watoto ni mibaraka, sio miradi.
Asante. Brother Julius.
Kuzaa watoto, those are blessings from the God.
They are blessings.
But as long as they are at your custody, you have to take care for them for future, because for the time being itaweza kuwa ya kwamba unakaa katika maisha ya muda mfupi, unapata na kukula. Tuseme maisha ambayo tumefika, wakati mwingine nitakuwa nimeaga, kwa maana kifo iko, utakuwa umeacha katika hali gani? Kwa hivyo lazima kuwe na mradi yule ambao hata ingawa hutakuwa ama mamao, itakuwa inawaendeleza kimaisha, nao wakuje waweze kuja kujikimu, waendelee kuishi.
Sasa ndio unamaanisha ya kwamba vile umesema ni vizuri, na vile dada amesema Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Hiyo ni nakubaliana nayo kwa maana hiyo imetoka kwa Mungu. Tena sasa katika upande ya watoto kweli nami hapo sasa nimeona jinsi ambavyo mtoto amekuwa mradi katika familia ama katika yeye amekuwa mradi, kwa sababu huyu mtoto umemzaa na ukimwachilia bila kumfanya nini, bila kumsaidia yale mahitaji, kumtunza, kumwelimisha, maisha yake yatakuwaje?
Kumtunza.
Kwa hivyo sasa kama familia, the project hile ambao unatakikana kufanya kuweka katika familia yako, moja ni ya kutunza watoto wako na kuwalinda, kuwasomesha, ndio wakati ambapo wakati utakapotoka katika dunia hii upate ya kwamba umewaacha katika mahali pazuri. Kweli hiyo ni kweli, hiyo ni mradi. Hata mimi nimeona uzuri ama jinsi ambavyo familia inatakikana kufanya nini, kuwa na mradi, sio kufuga kuku peke yake, kufuga ng'ombe ama kulima shamba, lakini na watoto nao tuwaweke, tujue ya kwamba wao ni mradi katika ya sasa.
It's one of the projects. Asante. Hey, mtazamaji, unasikia kwamba hata kuzaa ni project. Hao watoto lazima tuzae na tuwatunze, kumaanisha kwamba mzee anaweza peana mama project ya kulea watoto. Asante sana. Dada Faith, kumbe hii unakubaliana na Brother Nemuel ama neno moja tu?
Sikubaliani naye.
Ukubaliane naye. Asante. Okay, mtaniruhusu nikaweze kuingia katika swali lingine kwamba tumeona kwamba project zipo na zipo katika familia. Je, kuna project ama mradi wa mama ambaye mama kazi yake ako na mradi yake, na kuna mradi ya mzee ama ni baba ambaye anafaa kuishughulikia? Ndugu Julius.
Najua katika ulimwengu ambao tumekaa ama ile ulimwengu ambao tunaishi, that's concerning what we call the gender-based projects.
Yeah.
Sometimes we have what we call, you have to assess and categorize the projects. What type of project it is. Potential to integrate gender contribution dimensions to the advancement of gender equality, correct and analyze the qualitative information to understand roles and moods of all roles of a woman and a man. Decide the project activities to the specific meaningly of man and man. Sometimes I may say this. There are projects that women are able to do. They have the potential. And there are some which they are not. There are projects that men can do, women cannot do, because they go barren, they can't meet.
Cannot do.
But there are some, kuna zile ambao wanaweza ungana waweze kuziendeleza kama ni kifamilia. For example, let me say, project moja ya wale akina mama wanaweza kuwa wanaendelea, kwa sababu unaona kama mzee kama kichwa katika familia, kazi yake ama lengo lake kuu, unaona kwa mfano kama umebarikiwa, sijawahi ona mahali mama anasema ya kwamba kama imefuka kama watoto wako shule, ako shule ya upili, ako college, ako university. Wakati kama karo inapohitajika, utasikia mama anakuambia tunataka pesa, mtoto afanye nini?
Ende shule.
Aende shule. Yeye hawezi kuambia niko na pesa tuchukue mtoto shule kama mama. Kwa hivyo lazima mzee, lazima uwekeze. Kama ni kibiashara, ufiche mahali.
Ufiche mahali.
Inakusaidia ni yako lazima. Ndiposa ile siku yenye siku ikifika kama mtoto anaenda shule, mama anakuambia leta karo watoto wafanye nini?
Waenda shule.
Waende shule. Kwa hivyo lazima uwekeze katika watoto wako, kwa sababu katika maisha ya ajao watakuwa wanakusaidia, hautakuwa unaumia.
Sasa ndugu, hapo umesema vizuri.
Yeah.
Nimesikia ukisema ya kwamba uwekeze na ufiche mahali, na katika maisha haya tuko nayo duniani, kuna zingine utaweza ukaficha, labda mke wako hujamuelezea na hakuna mtoto anajua, na kifo kimekuja kighafla na umeenda. Sasa hiyo kuwekeza wako kwa siri, Utasaidia familia ama umewekesha, lakini wamekuwa wakijua ya kwamba there is something somewhere baba yenu ameweka mahali, hata kama ameenda tutafanya nini? Tutaenda pale tupate ili tusaidie na kuendeleza familia.
Tulia kidogo katika hilo swali, na naamini kwamba tutalichangia. Lakini nataka tujue kwamba Brother Julius ama ndugu Julius amechangia akasema kwamba kuna zile projects za mama na zingine za mzee anaweza weka kando kidogo. Naamini kwamba tutalichangia mbele. Faith, kuna zile project za wamama ambao unaweza pata mama anafanya project zake na zingine unasema hii ni ya mzee.
Mimi kwa maisha ya sasa, hakuna biashara yenye inaeza ikakuwa ya mwanamke ama mwanaume. Zote kila mtu anaweza kujikimu na afanye. Kama ni saloon anaweza, kuna wanaume wengine wanashuka. Kama ni vya kupika chakula naonanga wengine wakipika wanaume. Kama ni kuendesha matrakta naona wakiendesha. Kama ni pikipiki wanaendesha. Sioni kama kuna tofauti hapo.
Kwa hivyo hakuna ile ya mama na hakuna ile ya mzee.
Na.
Zote ni project. By the way, ni ukweli katika ulimwengu wa sasa.
Sikubaliani.
Ya, asante, karibu.
Sikubaliani nalo. Kwa sababu kama kwa mfano niseme, Jumana, I speak out of experience of what I've seen and what I've gone through in life. For the present life we are living. Unapata akina mama ako na project yake ya chama. Hiyo ni project chumana inahitaji nini? Pesa.
Pesa. Hapo ni kweli kabisa.
Kila wiki kama ni Jumapili ako na pesa anafanya nini?
Anapeleka
Anaweka pale. Hii pesa anapoweka pale, ambii mzee ya kwamba niko na chama mahali fulani nafanya nini? Naweka pesa. Hizi pesa unapata wanaoana mwisho wa mwezi. Ndipo nasikia wanafika mahali wanasemanga maisha kiwanga ngumu, ama ikifika mwisho utasapata wakati mwingine utasapata ako na pesa. Kwa sababu ni ya chama, hata anunua kitu kwa nyumba, lakini chama lazima afanye nini? Bara amegharamika. Zile pesa zinapotoka pale haizi kuambia kuna fedha hapa. Hapana. Ndipo nasikia wanasemanga ya mama ni ya mama, ya wazee ni ya nani? Yetu.
ya wazee.
Asante mtazamaji. Naamini kwamba huko nje sijui wewe unaonanga aje. Ndugu Julius yeye anaona kwamba mama anasema hii ni yangu, ya mzee wache kuje kwetu. Je, sijui Nemuel, wewe unakubaliana nayo maneno ama kuna kitu hapo
Hapo nami naenda sambamba na ndugu Julius. Kwa kusema kweli, kuna hata kama tunasema wote lazima tugharamike, lakini kuna mahali ambapo tunapata familia vile amesema kuna wamama wengine. Yes, tuko na tunajimudu, tunatafuta njia ile ambao tunaweza kujisaidia. Lakini katika upande wa wamama wengi wanapenda kuficha siri yao sana. Tena unapata huyu mama ni Mkristo na bwana wake ni Mkristo, lakini ikifika mahali ya pesa ama fedha kwenda kwa chama, ataweza akakuja kwangu aniambie leo niko na shida fulani, nisaidie mia hapo. Aniambie anapeleka kwa chama, wewe unampatia, lakini ameenda anaweka kwa chama. Wakati ule ambao sasa wanaenda kuwawanya, vile ndugu amesema ya kwamba zake ni zake. Kitu ambacho anakuambia, unajua mimi sikukuja hapa peke yangu, wewe ndio umenileta and you are responsible kwa hii familia.
umenileta?
Sasa unashindwa. Na katika Biblia tunaambiwa ya kwamba wakati mumeishi pamoja mke na bwana, nyinyi ni nani? Ni mwili mmoja. Kila jambo mnatakikana kufanya nini? Kufanya kwa pamoja, msaidiane, ndio familia yenu ifanye nini? Iendelee. Sasa hapo ndio tofauti naona inakujanga, lakini sasa hapo ndio nasema ya kwamba tukiwa na chama ama project ya familia, ni vizuri familia tuaminiane, hata ndio watoto wasome kitu kutoka kwa nani? Kutoka kwa wazazi, kwa sababu jinsi ambavyo utakavyokaa na hao watoto wanaendelea kusoma tabia zetu kama wazazi. Kama ni mtoto msichana akienda kwake, na yeye ataenda Kufanya hivyo hivyo kwa bwana wake, jinsi ambavyo alivyokuwa anaona mama yake akifanya.
Anaweza akifanya.
Iende ikawa alikopi the right thing kutoka kwa mama ama the wrong thing kutoka kwa mama ama kwa baba, lakini sasa hiyo inaenda inaleta saa zingine positive ama negative attitude katika familia.
Asante. Naamini kwamba tunaendelea kufurahia na kufundishana, maana katika Biblia kuna mahali methali inasema kwamba chuma hunoa chuma, kumaanisha kwamba na sisi wanadamu lazima tunoane. Na wewe naamini kwamba kuna zile project unaziweka katikati, ni ya mzee, hii ni ya mama. Usibanduke, endelea kutazama. Wacha tumeze maji kidogo, tutarudi kwa muda mfupi. Karibuni.